Huko Maka, mahujaji zaidi ya watu 1,000 wamefariki dunia, BAKWATA imesema, wakati taarifa zikitolewa kuhusu mahujaji zaidi ya 1,000 kufariki wakati wa ibada ya hija nchini Saudi Arabia. Katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Alhaji Nunu Mluma amesema kati ya waliofariki hakuna Mtanzania. Kwa mujibu wa vyombo vya habari mbalimbali kwa kimataifa, vifo vimetokana na joto kali lililofikia nyuzi joto 51.8 kwa wiki hii kwenye mji wa Maka. Taarifa hizo zinaeleza kuwa zaidi ya nusu ya waliofariki ni waumini ambao hawakuwa na vibali maalum kuingia nchini humo kwa ajili ya ibada hiyo ambayo ni nguzo ya tano ya dini ya Kiislamu. Akizungumza na Mwananchi Juni 22, 2024, Alhaji Mluma amesema kwa kuwa kwa sasa Watanzania wote waliokwenda kwa ajili ya ibada ya hija wanatoka Maka na waendelea katika mji wa Madina na wote wako salama. Kwa mahujaji wote waliotoka Tanzania hakuna aliyepoteza maisha wala kujeruhiwa katika ibada hiyo, na wanatarajiwa kurudi kuanzia ifikapo Juni 24 mwaka 2024. Takriban nchi 10 zimeripotiwa vifo hivyo, huku Misri ikiongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya vifo kwa takriban mahujaji 658.